Baba tuangalie,
Tungeomba yule ambaye hajashiriki na sisi hata siku moja angesimama ili tupate kumkaribisha kama yupo.
If today is your first day here in our service, please stand up so we can welcome you.
Naona yupo, lakini tuna kijana wetu hapa, na mtu kama siku nyingi haonekani, lazima akifika mlangoni lazima tumkaribishe.
I see that we don't have any, but we have here.
Naona saa hizi mpadi siku nyingi hatumuone, angesimama tupate.
But here we have our youth. We haven't seen him for so long.
Watu wengi kama tunaonyesha poteza sura yake, wamuone, simama baba kidogo.
May you please stand up so we can see you?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kweli kama mzee wangu alivyosema, ni kweli siku nyingi sionekani,
It is true, just as my father said, I have not been here for so long.
ila sina sababu yoyote ambayo naweza nikasema kwamba hii ndio inayosababisha mimi nikose kuonekana,
But I don't have any reason to say this is what's stopping me from not attending.
kwa sababu
Because I was taught
nilifundishwa nisiwe Mkristo wa masababu, kwa sababu sababu zinaleta
not to be a Christian of excuses.
kupewa adhabu na Mungu.
Because excuses bring wrath from God.
Ndio maana siwezi kusema kilichokuwa kinasababisha mimi nisionekane ni kitu fulani, lakini naweza nikasema ni hali ya maisha tu ya Marekani.
That is why I cannot say my excuses.
Marekani mambo ni mengi, na hivyo vinasababisha mtu awe busy kwa kiasi kikubwa.
But I can say it's the situation of life in America.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ila nashukuru kwa sababu tuko pamoja na nimeona watakatifu wa Mungu wote sura zinameremeta.
But I'm very happy that we are all together, and I see the people of God.
Hilo nashukuru.
I see the people of God with the glory face.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. So I thank God for that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tumpigie mikono kwa kumkaribisha.
Let us clap for our visitors.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na sisi ambao tumefika kwa leo tukaribie kwa kupokea neno la Mungu pamoja.
And for us who are here today,
Bwana asifiwe sana.
please welcome to receive the word of God together.
Amen, amen.
Kabidhi sadaka yetu tena mikononi mwako, bariki waliotoa na wale wengine ambao wasiotoa, Bwana wabariki ili siku nyingine wapate kutolea. Ni kwa jina la Masihi Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Naomba nikusimulie, naomba niseme na wewe kuhusu ukombozi wa ulimwengu. Adamu alipokosa Edeni kwa ushawishi wa nyoka, akawa mbali na Mungu, akawa mtupu. Mungu alichinja mwana kondoo na kumvika ngozi yake ili asiishi mbali na yeye. Kisa kinachonishangaza ni cha wana wa Israeli walipokuwa kule Misri. Waliamriwa na Mungu kwamba wamchinje mwana kondoo ili umauti usiwapate. Mimi nampenda Yesu, ninafurahia wokovu, kweli tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Yesu nakupenda, kamwe sitakuacha. Yesu Bwana, kamwe sitakuacha, maana kupitia wewe tumepata wokovu. Yeye ni mwana-kondoo aliyechinjwa kwa ajili yetu. Yesu Bwana, kamwe sitakuacha, maana kupitia wewe tumepata wokovu. Suluhisho la dhambi zetu kweli limepatikana. Yesu Bwana, kamwe sitakuacha, maana kupitia wewe tumepata wokovu. Amechukua dhambi ili sisi tupone. Yesu Bwana, kamwe sitakuacha, maana kupitia wewe tumepata wokovu.
Nuru yaangaza, giza latoweka, yaliyokuwa yamefungwa, Yesu kayafungua.
Sina wasiwasi tena na huyu Yesu, maana damu ya mafahari isingeweza kuniokoa, ila damu ya Yesu kwangu yatosha.
Nuru yaangaza, giza latoweka, yaliyokuwa yamefungwa, Yesu kayafungua.
Sina wasiwasi tena na huyu Yesu, maana damu ya mafahari isingeweza kuniokoa, ila damu ya Yesu kwangu yatosha. Nuru yaja, wokovu waja, ukombozi waja, huruma yaja, hakuna haja kutoa kondoo, Yesu atosha. Hakuna haja kutoa kondoo, tumekombolewa. Nuru yaja, wokovu waja, ukombozi waja, huruma yaja, hakuna haja kutoa kondoo, Yesu atosha. Hakuna haja kutoa kondoo, tumekombolewa.
Thank God that because I see this today, for giving me this opportunity here today to stand before you.
Kwa kusimama mbele yenu. Tutasoma kitabu cha Mathayo
We'll read the book of Matthew,
sura yake ya 25
chapter 25,
na mstari wa kwanza.
verse 1.
Karibu baba kwa kutusomea hapa.
Please welcome.
Mnasikia sauti yangu?
Can you guys hear me?
Naona kama inashuka sana tu, nasikia mimi vibaya.
Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ni ile ya 25
Ushuke mpaka 9.
na mpaka 9. Tunaanza mstari wa kwanza hadi 9. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Amen.
Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. 10 na mwisho. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amina.
Hapa tumesikia habari juu ya hawa wanawali 10.
Here we hear a story of the 10 virgins.
Kichwa cha neno ni kuwa na busara.
The title of today is to have wisdom.
Hawa wanawali 10
Here the 10 virgins,
wote walikuwa na mume wao mmoja.
they had one husband.
Kama sisi wote hapa ni wanawali.
Just like all of us here.
Wanaume, wanawake, wote ni wanawali wa Kristo.
The men's, the women's, all of us are the virgins of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hawa walikuwa na mume wao mmoja.
Here they had one husband.
Mume wao akachukua mataa akawaachia wao wote 10.
The husband took the lamp and left to them, both of them, 10 of them.
Lakini wale wapumbavu wale
But the foolish ones,
walichukua taa bila kuchukua mafuta.
they took the lamp without taking an extra oil.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God forgive us.
Wote wakaondoka.
All of them, they went.
Wale watano kuchukua mafuta walichukua taa tupu,
The five one that did not took oil, they took a lamp empty.
na wale wengine watano walichukua taa zao pamoja na mafuta ndani.
And the other five, they took their lamp with the extra oil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wote waliondoka huko, wakakaa wote huko.
They went, all of them. They sat all of them over there.
Bwana harusi akakawia,
And
wakalala wote, usingizi ukaja wakalala.
they all fell asleep.
Walipokuwa kati ya usiku wa manane,
In the midnight,
wakasikia kelele kule,
they hear a cry.
wakaambia, simameni, bwana harusi amefika.
They say, stood up.
Wote wakasimama, wote 10 walisimama,
All of them, they stood up. All 10 of them stood up.
wakaenda wote pamoja, wakatengeneza taa zao.
They went together. They took care of their lamp.
Wale wenye akili zao wakatia mafuta ndani ya taa zao.
The wise one put an extra oil in the lamp.
Wale wengine watano kuja kuangalia taa zao hazina mafuta, wakawaambia, jamani, tusaidieni na sisi mafuta.
And the foolish ones, when they came to look at their lamp, they did not have extra oil. They said, may you please help us with the oil.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God forgive us.
Wale watano wa busara waliwaambia hivi, haya mafuta hayatatutosha sisi na nyinyi.
The five, the wise ones said, this oil will not be enough for you and for me.
Nendeni dukani
Go to the market, go and buy yours.
mwende mkanunue ya kwenu. Bwana Yesu atuhurumie.
May God forgive us.
Ndipo aliposhika njia wale watano wapumbavu wale wakaenda kununua mafuta.
That's when the five foolish ones, they took the road and go to the market to buy oil.
Bwana harusi anakuja tu, anaendelea na kuna safari yake, anakuja
The bridegroom is coming, and he found their wives.
akutana wake wake. Wale watano walipokwenda kule kununua mafuta, bwana harusi akaja, bwana harusi akaja akavitoa wale watano waliokuwa na busara zao, wakaingia kwenye harusi.
The five one that went away to the market, the bridegroom came, the bridegroom came. He took the five one, the wise one. They went,
Wale wauzaji wa mafuta wale kuja wao kuja wakakutana bwana harusi ameshapita na wale wake watano waliokuwa na akili zao, waliokuwa na akili zao.
and the other five that were away, when they came, they found that the bridegroom has gone already, and all those five wives, the one that were wise.
Hii ni mfano mzuri sana.
This is a good example.
Yesu alipowaambia wanafunzi wake ni mfano mzuri sana.
Jesus was telling to his disciple, this is a good example.
Tuwe na busara sisi sote.
We must all have wisdom.
Watu wenyewe hawana busara, wale wapumbavu wale
The foolish one, the people that don't have the wisdom,
wanalinganishwa na kama wale watu wanaofanya dhambi, hawaogopi Mungu, wanajifanyia wenyewe wanapenda tu.
they are compared with the people that sinned and do not obey God, do not fear God. They do what they want.
Ndio wale wapumbavu.
Those are the foolish.
Wote walichukua mataa, lakini hawakuchukua mafuta.
All of them, they took lamps, but they did not take extra oil.
Wakaendelea tu na wakakaa tu, hawajali kabisa, hawajui wanamsubiri nani.
They went in the journey and they just sat down. They did not know who they are waiting for.
Wanakumbwa na mambo yote ya kidunia.
They've been taken with the things of the world.
Hiki kikikuya unaenda kule, kukitucheza hivi unaenda kucheza vile, tufanye dhambi ya aina hii, unaenda kuifanya hiyo dhambi.
When this come, you go there. Let's dance like this, you dance like that. Let's do this type of sin and you go and do it.
Mwana wa Mungu utalinganishwa na mpumbavu.
As a child of God, as a child of God, you're compared to as a foolish.
Siku yenyewe bwana wako bwana harusi atakuja, hautamuona.
When the bridegroom comes, you will not see him.
Kama hao wanawake hawa
Just as these virgins, they wait for their bridegroom.
walingoja bwana wao, wote walikuwa na imani kama wataingia kwenye harusi.
All of them had faith that they will enter.
Wote walikuwa tutaingia sisi sote pamoja,
All of them, they were waiting to enter.
lakini kwa ajili ya kwa upumbavu wao walikosa ile kiongozi.
Because of their foolish, they could not enter.
Kiongozi wetu ni Roho Mtakatifu
They did not have the leader, which is the Holy Spirit.
anayetuongoza katika safari yetu ya kwenda mbinguni ni Roho Mtakatifu tu.
The Holy Spirit lead us in the way to go to heaven.
Ukikosa kumuogopa Roho Mtakatifu, ukiona kama duniani yako weye,
If you do not fear the Holy Spirit, if you think that this world is yours, you will stay.
utabaki. Utamngojea Bwana kama tunavyongoja siku ya leo.
You will wait for God, just as we're waiting Him today.
Sisi sote tunangojea Kristo siku atakapokuja twende na yeye.
All of us are waiting for Christ, so that when He comes, we can go with Him.
Lakini ukiwa na njia zako mbaya,
But if you have your own bad ways,
ukiwa na njia potopoto huko, haumuogope Kristo, haumjue Mungu ni nani, haumjue kama alifia nani,
if you have your own bad ways, you do not fear Christ, you do not know who is God, you do not know who He died for,
unajiona wewe umeshafika, hauna kwenye utaenda.
you think you have reached, you don't know where to go.
Hata huko Ulaya watu wanakufa.
Even here in America, people die.
Tuko safarini ya kwenda mbinguni, bado hatujafika.
We are in a journey to go to heaven. We have no reach yet.
Tuwe imara kwa kungoja Roho Mtakatifu, tuwe imara kwa kungoja Yesu Kristo.
We must stand firm to wait for the Holy Spirit. We must stand firm to wait for Christ.
Siku parapanda itakapokuja, sisi sote tuende kumlaki.
When the trump sound, so we can all go to heaven.
Kwa kweli wote walilala, walisinzia wote wakalala.
All of them, they slept.
Lakini wale wenye busara zao, wale wenye akili, wana hofu wa Kristo, wanamwogopa Mungu, wao walikesha saa zote,
But the wise ones, they fear God. They fear God. They stood firm.
wanaangalia taa zao ziko wazi, ziko sawa, taa zetu ziko hai, tuko pamoja na Kristo.
They watch carefully on their lamp. How is my lamp? Is it good? How is our lamp? Are we together with Christ?
Akija leo nitaenda pamoja na yeye.
If he come today, will I go with him?
Tujitayarishe,
Let us prepare ourselves.
tujitayarishe, tusiwe kama vile wale wenye hawana akili.
Let us prepare ourselves. Let us don't be the foolish ones.
Tunazunguka duniani, ukiona mtu wa kidunia anafanya hivi, wewe Mkristo nao unaingia kwa yale mambo.
We go around the world and we follow the world people.
Kuna wenyewe wanaandaliwa kwenda kwa shetani.
There are people who are prepared to go to the devil.
Na kama wewe Mungu alishakutoa kule kwenye giza ya shetani, anakuleta kwenye nuru yake yeye, inawezekana sasa usimame imara.
And if God has moved you away from death, and He brings you from His light, you must stand firm.
Hii yote tunavyoona hii ni ya mzuri sana, lakini tuyaone kama kawaida, kwa sababu tuko na Bwana wetu tunaongoja saa zote.
Everything that we see here on the earth, they are beautiful things. But we must see them as normal, because we have our Lord that we are waiting for every time.
Kama wewe hauko tayari, hautaenda mbinguni, hautamuona uso wa Bwana wako harusi, utachelewa.
And if you are not ready, you will not go. You will not see the face of God. You will be late.
Tusichelewe, tuwe tayari saa zote.
Let us don't be late.
Let us be ready at all times.
Kama vile wale wenzetu watano waliokuwa tayari.
Just as the wise virgins, when the bridegroom came, they took their lamp and they turned it on because the oil were on.
Bwana wali aliyofika tu walichukua taa zao wakawasha moja kwa moja kwa ajili mafuta yalikuwa ndani. Mafuta ni nini jamani ya siku ya leo?
What is the oil today?
Awali ilikuwa Yesu anafanya mifano kwa kutuonyesha sisi
God give example to show us
wenye wako duniani tuone gisi atakavyokuja.
who are in the world, how he will come.
Mafuta ni Roho wa Mungu.
The oil is the Holy Spirit.
Juu Roho wa Mungu ndio kiongozi wetu sisi.
The Holy Spirit is our leader.
Usiongozwe na roho wa shetani.
Do not be led by the heart of the devil.
Roho wa shetani anakuja na makali, fanya hiki tu, fanya hii dhambi tu, fanya hii dhambi tu.
Do not be led by the spirit of the devil. He told you do this, do this type of sin. He told you do this type of sin.
Lakini kale karoho kadogo anakwambia acha hiyo dhambi, ukifanya hivi utakosa kuingia katika ufalme wa mbinguni, utakosa kuingia kwenye harusi.
But the little hearts told you don't do this, do that. He said if you do this, you will not enter the heaven. He said you will not enter into the wedding.
Sisi ni watu wa kungoja bwana harusi aje twende pamoja na yeye.
We are the people to wait for the bridegroom, so when he comes, we go together with him.
Lakini wale wanazunguka zunguka duniani hawajijali kabisa.
But those who just go around the world, they don't care.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Tukae tayari sisi sote tumsubiri bwana harusi wetu yuko anakuja.
Let us be ready, all of us. Let us wait for our bridegroom is coming.
Tusiwe kama wale wapumbavu wapumbavu waliongojea bwana harusi wakakosa mafuta.
Let us don't be like the foolish virgins who wait for the bridegroom and they did not have oil.
Usikose Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mwongozi tulio nao kwa siku ya leo.
We must have the Holy Spirit in your heart, because the Holy Spirit is the leader.
Wale watano waliposikia kelele tu walisimama, na wote walisimama wote.
When the five virgins heard the cry, they stood up. All of them, they stood up.
Lakini wale watano wenye busara zao,
But those five wise virgins, because they had oil, they took their lamp, they turned it on.
kwa sababu walikuwa na mafuta yao, walichukua taa wakawasha moja kwa moja kwa sababu alikuwa ndani mafuta.
It's because it had oil inside.
Sasa wewe ukiwa katika hii kanisa,
So as you in the church today, if you are in Christ and you are not his child, when he come, when he return, where will you go?
ukiwa ndani ya Kristo na wewe sio mwana wake, siku yenyewe atarudia kuja kuchukua kanisa, utaenda wapi? Tukumbuke siku zetu zinaenda mbio mbio, tunakuwa na siku mbaya, siku za haraka haraka.
Let us remember, our day goes by quickly. We have bad days, the quick days.
Tusitishwe nayo mambo yote ya dunia, tusibabaishwe nayo.
Let us don't be scared by the things of the world. Let us don't worry about those things.
Hata tuyaone mazuri yaje, tuyaone na macho tu ya ulimwengu, lakini macho ya kiroho yazingatie Kristo, yamuone Kristo na kumwogopa.
Even if they look beautiful, we must see them as normal. But the spiritual eyes must stay firm to Christ. The spiritual eyes must see Christ and fear Christ.
Kama wewe unaona mambo ya dunia ni mazuri tu unajiingilia kwayo, kuna siku utakutana bwana harusi amepita na hautamlaki tena.
If you see the earthly things are good, there's a day you find the bridegroom has passed and you not see him.
Wale watano walipoingia na pamoja na yeye walimlaki bwana harusi, walikuwa pamoja naye.
The virgin, when they entered together with him, they went with him. They were with him.
Kama na sisi siku ya leo tutakaa pamoja na Kristo.
Just as us today we sit with Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuache dhambi jamani, tumuogope Mungu.
Let us stop sinning. Let us fear God.
Watu wengi hawamuogopi Mungu, wako ndani ya Kristo lakini hawako hemo.
Many people don't fear God. They are in Christ, but they are not in it.
Bwana, wako ndani ya Kristo tu kimwili tu.
They are in Christ physically.
Naenda kwa kanisa ni kimwili.
I go to church, it is physically.
Ile roho ya woga haimo ndani yako.
But the heart that fear God is not in it.
Ogopa Mungu, mwana wa Mungu.
You must fear God, the child of God.
Mwana wa Mungu anamwogopaga Mungu kwa sababu yuko njiani,
A child of God fears God. It's because it's in the way.
anasubiri harusi, bwana harusi afike naye aingie pamoja na yeye.
He's waiting for the bridegroom to come so he can enter.
Ukiwa kama uogope Mungu wewe unalinganishwa na wale watano.
If you do not fear God, you are compared with the foolish virgins.
Bwana harusi alipofika wao ndio kukumbuka mafuta.
When the bridegroom came, they start remembering the oil.
Tusaidieni jamani, mafuta na sisi tuingie kwenye harusi.
Can you guys help us with the oil so we can enter to the wedding?
Inakuwaka wapi?
How can that be?
Tuwasaidie sisi.
How can we help you?
Haya kututosha.
This is not enough for us.
Nendeni kwenye maduka mwende kununua yenu.
Go to the market and buy yours.
Walipokwenda kule walikuta mlango umeshafungwa.
When they went there, they found the door was locked.
Bwana harusi amekwisha jipitia yake.
The bridegroom has passed.
Sisi tukeshe kwa kungoja bwana harusi.
And we must stand firm to wait for the bride Christ.
Bwana harusi tu ni Roho, ni Mungu Yesu Kristo.
The bridegroom is the Christ.
Atakuja tu.
He will come.
Atakuja tu, alishakaa hivi, mimi nitakuja kwa
He will come. He has said that.
wale watakao kuwa wazima macho wasife haraka, watasikia parapanda itakavyolia.
Those who are stand firm, those who are stand firm will hear the trumpet.
Na wale wenyewe hawana hiyo mafuta ile simako ya Yesu Kristo ndani yao watabakia hapa hapa.
And those who don't have the magnet of Christ will stay here.
Na ulikuwa unaingia kanisani kila siku, ulikuwa unatoa Unatoa sadaka kila siku, unatoa cha kumi kila siku, hauna hofu wa Mungu, haumuogope Mungu, utabakia hapo.
And you've been going to church every day. You've been giving offering every day. You've been giving tithing every day. You don't have the fear of God. You don't fear God. You will stay.
Niole sana, niole sana mtu wa Mungu.
It is woe to you. It is woe to a man of God.
Unafanya mambo mengi ya Mungu, lakini haumuogopi Mungu.
You do many things of God, but you do not fear God.
Utabakia kama wale wanawali watano.
You will stay just as the foolish five virgins.
Hawakuwa tayari,
They were not ready.
hawakuwa tayari kwa Bwana alipokuja walisikia kelele nyingi kule.
They were not ready. When the bridegroom came, they heard the cry.
Nao wakasikia Bwana amekuja, Bwana amekuja.
And they knew that the bridegroom had come.
Twendeni tumlaki.
Let us go.
Lakini kwa ajili wenyewe walikuwa na kuumbwa kubwa na hii mambo ya dunia.
But because they were in the world, they did not have the heart of God.
Hawakuwa na ile roho wa Mungu. Walibakiaka.
They stayed.
Mafuta ni roho wa Mungu tu, hakuna kingine.
The oil is the Holy Spirit.
Roho wa Mungu ndio kiongozi.
Is the heart of God.
Anatuongoza saa zote katika safari ya kwenda.
The Holy Spirit leads us all the time.
Anakuambia usifanye. Mawazo yanakujaga kwa ndani ya mtu.
Thinking comes, the conscience comes.
Ona ule mwenzangu yuko hivi bandugu.
How can you see how this guy looks beautiful?
Ona ule kisa anapendeza bantu jamani. Na mimi siwezi fanya vile kabisa, niwezi kuwa kama yeye.
Can't I do that?
Lakini kale karoho kadogo katakuja ndani yako.
But the heart will be in you.
Ukifanya hivyo unafanya dhambi.
If you do this, you will sin.
Na kama haukuogopa kale karoho kadogo,
And if you do not respect that small voice, it is woe to you.
basi kabisa unaharibika. Hata ufanye mambo gani ndani ya kanisa, hata ufanye mambo gani kwa watu wa Mungu, na kama kale kenye ulifanyaka kabaya hakusema hapo, asema nilifanyaka hivi Bwana nihurumie, hawezi muona Mungu.
It doesn't matter what type of deed you do in the church. It doesn't matter what type of deed you do to the people of God. And if you did not repent, you cannot see God.
Ndio hayo mafuta tunasema sema hapa.
That is the oil that we're speaking about.
Wale watano wale hawakuogopa Mungu.
Those five virgins that did not fear God.
Aende kama atakuja atakuja, tutaingia, utaingia.
They said, if he come, he will come. We just enter.
Utaingia bila Roho Mtakatifu wewe kuongoza. Usiogope dhambi tu, uingie ndani ya ufalme wa mbinguni wala uogopi dhambi.
Will you enter without the Holy Spirit? Not fearing God, how can you enter the kingdom of God?
Unaona dunia ni yako wewe, inakutawala wewe.
You think the world is yours.
Chochote kilipo duniani wewe unakifanya, hauna hata woga hata kidogo.
Anything that's in the world you do. You don't even have a small fear that me, a man of God, I cannot do this.
Asema mimi ni mtu wa Mungu siwezi fanya hivi. Hauna hiyo woga kabisa.
You don't have that fear.
Unajifanyia kitu unapenda.
You do what you want.
Ndio wale watano waliobakia walikuta mlango ushafungwa.
Those are the five that stayed. They found the door was locked.
Lakini wale wengine watano wenye busara
But the wise one, they enter.
waliingia kwenye harusi.
They enter in the wedding.
Kwa sababu gani? Walikuwa na hofu wa Mungu.
Why? It's because they had the fear of God.
Walikuwa wanajitayarisha saa zote.
They were ready all the time.
Na sisi kwa siku tujitayarishe saa zote, kwa sababu hatujue siku wala saa mwana wa Mungu atakapokuja.
And for us, we must be ready all the time. Because we don't know the day and the time the Son of Man will come.
Kama ukuwa tayari hautaingia mbinguni.
If you are not ready, you will not enter.
Wale watano walikaa, walilala, lakini walikuwa wanakesha.
Those five, they stayed to the midnight, but they were ready for the bridegroom.
Tunasubiri bwana harusi. Tunasubiri bwana harusi.
They were waiting for the bridegroom.
Akija sasa hivi nitaenda na yeye.
Even if he come right now, I'll go with him.
Wanasubiri bwana harusi.
They are waiting.
Na siku yenyewe alikujaga kwa kweli waliingia pamoja na yeye.
And when the day the bridegroom came, they entered with him.
Kwa sababu walisubiri kwa hamu.
It's because they wait eagerly.
Walijikaza. Waliona haya mambo yote ya dunia sio haifai mbele zao.
They stood firm. They saw all the things of the world are not worthy.
Mambo yote ya dunia yatapita.
All the things of the world will pass away.
Kama unasubiri Kristo, uone mambo ya dunia kama uyaoni.
If you wait for Christ, you must see the earthly thing as normal, just as the five virgins that waited.
Kama hawa ndugu watano hawa walivyosubiri, walisimama imara pamoja na Kristo.
They stood firm with Christ.
Na sisi kwa siku ya leo tusimame imara pamoja na Kristo.
And for us today, we must stand firm. We must stand firm with Christ.
Ndio watu wasikia barabara.
That's when we hear the trumpet.
Na kama Mungu akitaka tuende sasa hivi sisi wote.
And if God wants us to go right now, we will go.
Kama sikujitayarisha sitamuona.
And if I was not ready, I will not see him.
Nitakuwa nawaambia hivi, lakini mimi nakosa ufalme.
I'll be telling you guys here, but
Niole. Niole sana.
I cannot enter the kingdom.
Tusimame sisi sote pamoja kwa imara.
Let us all stand firm, because the day he will come when the trumpet rolled, when my trumpet rolled, I can go straight.
Kwa sababu siku yenyewe atakuja parapanda ikilia. Parapanda yangu mimi ikilia. Niende moja kwa moja. Bwana harusi anipitie na niende salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Tusimame pamoja na Kristo.
Let us stand firm with Christ.
Tuogope dhambi.
Let us fear God.
Tuogope dhambi ndio tunakatazwa hapo.
Let us fear sin.
Hakuna kitu kingine hakiko.
There are no other things.
Kwa hiyo ukiwa mwenye kuogopa dhambi, unasimama pamoja na Kristo.
If you fear sin, you're standing firm with Christ.
Kwa sababu kitu chochote kikija huko kinyume ya Kristo, hautakifuatilia kwa juu unaogopa.
Because when anything comes behind Christ, you will not follow because you fear.
Siwezi kusema, siwezi kufanya hivi.
Oh, I cannot do this.
Mimi ni mtu wa Mungu.
I am a man of God.
Siwezi nikatende neno hilo. Kwanza nikifanya hiyo tendo hiyo, dunia itanionaje?
I cannot say this type of words. And if I do that type of deeds, how would the world see me as a man of God?
Mtu wa Mungu anaogopa kwanza, anaogopa Mungu kwanza.
A man of God fear God first.
Kisha anaogopa walimwengu, watanisemaje jamani wakinisikia nimefanya hiki?
And then he feared the earthly. How can the earthly people see me when they find that I've done this?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukishakuwa na hiyo roho kukataa, siwezi fanya hiki,
If you have the heart to say, I cannot do this,
omba Mungu akuzidishie, akupe roho wa ajabu wa hekima,
pray to God so he can multiply.
To give you the heart of wisdom, the hearts to defeat the things of the world.
wa kushinda mambo yote ya ulimwengu. Ndipo utamuona bwana harusi akija, utaenda pamoja na yeye.
That's when you will see the bridegroom. When he comes, you will enter with him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Tumuogope dhambi, tuogope Mungu.
Fear sin. Fear God.
Alijitoa akafa pale ulimwenguni kwa ajili ya dhambi zetu, akajitoa akasulubiwa kwa ajili yetu sisi walimwengu.
He gave himself for us. He gave himself for our sin. He was crucified because of us.
Kwa nini tusimuogope?
Why can't we fear him?
Alijitoa, alimwaga damu yake kwa ajili yetu.
He offered himself. His blood was spilled for us.
Kwa nini tusiogope dhambi?
Why can't we fear him?
Tumfuate Kristo, ndipo atakapokuja tutamlaki mawinguni kama wale wenzetu waliomlaki na wale wengine walienda hivyo, walibaki hivi, walibaki hawakufanya chochote.
Let us follow Christ. And when he comes, we will go with him. Just as the 10 virgins that go with him. And those other 5 stayed. They stayed, they did not do anything.
Si bwana harusi aliwakataa.
The bridegroom rejected him.
Pale kwa 11 anasema bwana basome pale wao.
The bridegroom rejected him.
Wanasoma tu pale, tulisema 10. Hadi mpaka 12 tuseme pale.
Matthew 25, verse
11,
11.
mstari wa 11 hadi wa 12, neno la Bwana linasema:
11 to 12.
Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. 12 Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Amen.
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 Bwana Yesu atuhurumie.
May God forgive us.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God forgive us.
Walipoenda huko kununua mafuta huko, nao wakaja kumwendo kabisa.
When they went to buy oil, they came back.
Twende. Tunachelewa, twende.
Quickly, we are late.
Utaenda wapi wewe?
Where will you go?
Wakagonga kwenye mlango.
They knock at the door.
Eh, Bwana, Bwana, tufungulie Bwana.
Lord, open the door for us.
Aliwakataa kwenye mlango tu.
He rejected them at the door.
Na wote walikuwa wanaingia ingia.
And all of them were going in.
Sisi tu tumeingia ingia tu, tunaingia tunatoka.
All of us are going in and out.
Lakini ile siku ya Bwana kufika kwako, na mimi nilifanya kazi fulani kanisani mwako Bwana.
But at the day that the Lord came to you, I did this type of work at the church.
Nilisaidia watu fulani hivi na hivi.
I helped this type of people.
Nilifanya hivi na hiki na kile.
I did this, I did that.
Atakusema mimi sikujui.
He will reject you.
Ulikuwa unajifanyia kazi yako ya maslahi yako.
He said you were doing your own work.
Au kuniogopa mimi, au kumwogopa Mungu.
You did not fear me. You did not fear God.
Tumuogope Mungu.
You must.
Aturumie sana.
May God truly forgive us.
Kwa kweli Bwana Yesu aturumie.
May God forgive us.
Jamani, tumuogope Mungu.
Let us fear God.
Mungu ni mzuri ukiwa unamfuata mawasiliano yake, tele utaratibu, kisa anakwambia acha hiki na unakiacha kile.
God is great. God is great, and if you follow him, and if you follow him, and if you obey him, God is great.
Mungu ni mzuri sana. Tena utamwona hii kama vile wa rahisi tu.
And you see him as simple.
Utamwona huyu ni Mungu wa aina gani?
And you see, what type of God is this?
Mbona nikisema hiki kwake ananifanyia?
But when I say this, he do it.
Kwa ajili unamuogopa.
Why is that? It's because you fear him.
Na uzidi kumwogopa hivyo hivyo, usigeuke.
And you must continue fearing him. Don't change.
Siku hiyo inaweza kugeuka hapo, naye atakugeuka.
The day you start changing, and he will also reject you.
Siku yako ikufika wewe, hautaona uso wa Bwana.
When the day comes, you will not see his face.
Na ulikuwa mfanyakazi wa Bwana, lakini kwa ajili wao kumuogopaga Bwana, Bwana, na sisi tumefika, sisi ni wake wako.
And you are a work of God. But because you did not fear him, Lord, Lord, we hear at the door, please open the door for us.
Amini nawaambieni, siwajui ninyi.
Truly I tell you, I did not know you.
Huruma, huruma, mwana wa Mungu.
I don't know you.
Bwana tuhurumie.
May God forgive us.
Tuache dhambi.
Fear sin.
Ni kuacha dhambi ndio cha maana hapo.
Stop sinning. That's what's important.
Ukiogopa tu kufanya dhambi tu, atakuhesabia wewe ni mwana wake.
When you fear to sin, God will count you as his child, a truthful child,
Mwana wake wa maana. Atakutaka wewe mwana wake.
a truthful child.
Kwa ajili unamuogopa, unafanya mapenzi yake.
Because you feared him, you do his will.
Tufanye mapenzi ya Bwana.
Let us do the will of God.
Tuache dhambi.
Let us stop sinning.
Hautafanya mapenzi ya Bwana wewe mwenye dhambi.
You will not do the will of God, and if you are a sinner.
Hauwezi ukafanya mapenzi ya Bwana huko mwenye dhambi.
You will not do the will of God if you are a sinner.
Hauogopi dhambi hata saa moja.
You don't fear sin even in 1 hour.
Hauwezi kufanya mapenzi ya Bwana.
You cannot do the will of God.
Na Bwana kusikia aseme mtu wangu ananifanyia mapenzi yangu.
And God cannot, it is impossible.
Haiwezekani hata saa moja. Utakuwa unafanya kwa kweli na unaona nafanya kazi ya Mungu.
You'll be doing truly, and you see that I do the work of God.
Wewe ndani mwako hamna kitu cha kiroho aseme nifanye hiki.
But inside of you, there's not a spiritual thing.
Hautamuona.
You will not see God.
Utakataliwa mlangoni pale.
You'll be rejected at the door.
Sikujui wewe.
I don't know you.
Nenda huko kuzimu ndio nchi yako.
Go to Jehannam, that's your country.
Ni huruma sana, ni huruma sana wana wa Mungu. Tuwe pamoja kwa kuogopa dhambi.
Let us fear sin.
Ndio kitu cha muhimu hapo, hakuna kingine.
That's what's important.
Wale watano walikuwa wenye wanajivuruga kubwa mambo ya dunia.
Those 5 one did not truly, they were in the world, but those one who fear God, they enter the kingdom of heaven.
Lakini wale waliomuogopa Mungu waliingia katika ufalme. Na sisi pia tukaze mwendo, tukaze mabuti zetu kwa ajili ya Bwana anakuja, yuko mlangoni, tumlaki uwani.
And us today, we must stand firm. We must stand firm. We must stand firm because the Lord is at the door. The Lord is at the door.
Hautamlaki bila kumuogopa.
You not go with God if you don't fear Him.
Hautamlaki bila kuacha dhambi.
You not go with God if you don't stop sinning.
Cha muhimu ni dhambi, hakuna kingine. Dhambi.
What's important is sin.
Uwe mwenye haki mbele za Mungu.
You must be righteous before God.
Usiwe muongo wa kusema sema mambo mahongo.
Don't be a liar who speak.
Usiwe mchonganishi wa kuchonganisha mafamilia.
Do not separate family.
Usiwe mzinifu wa kwenda unazinizini huko na kule.
Don't be a sinful person.
Usiwe mchafu, usiwe mchawi.
Do not be unclean, a witchcraft.
Tuogope Mungu, wana wa Mungu.
Fear God. Fear God.
Tuogope Mungu, wana wa Mungu.
We must fear God.
Tukae na Mungu pamoja.
Let us stay with God.
Na siku yenyewe atakuja tutajua wakati wake.
And when He comes, we will know the time.
Kwa sababu tunamuogopa.
It's because we fear Him.
Yeye anaambia watu wake.
He tell His people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anaambia watu wake.
He informed His people.
Kuna saa uko mdhaifu, uko mdhaifu, magonjwa, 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 magonjwa.
When you feel weak, sick, when He's about to take you, He will tell you, prepare yourself.
Kama anataka kukuchukua atakwambia jitayarishe. Jitayarishe.
Prepare yourself.
Basi atakwambia kama uko kwenye dhambi ya dhaifu sasa.
How can He tell you if you're in sin?
Hawezi kukwambia hiyo siri.
He cannot tell you that secret.
Lakini kama unajichunguza, atakwambia mwanangu jitayarishe.
But if you search yourself, He will tell you, my son, prepare yourself.
Nataka nikupumzishe sasa.
I'm about to rest you.
Kwa ajili ya nini unamuogopa?
Why is that? Because you fear Him.
Na ndio maana atakujulisha.
That is why He will inform you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuko waheri sisi tuliojua Bwana.
We are righteous, the people who know God.
Tuko waheri jamani, kuna wenyewe hawamjua hata kumjua.
We are very special. There are people that don't know God.
Wanajaribu kwa mambo ya dunia.
They go into the earthly things.
Wanaabudu miungu mingine.
They worship idol.
Hawajui kama Kristo yuko.
They don't know that Christ exists.
Wanajivuruga na mambo mengi huko.
They go into so many things.
Tusiwafanane hao.
Let us don't look like them.
Tumeshaingia zizini mwa Bwana, tumfanane Bwana.
We have entered the house of the Lord. Let us look like God.
Kama wale wenzetu watano walikuwa shamra shamra ya kumngoja Bwana wao, alivyokuja tu na wakaingia pamoja naye.
Just as the five virgins, they were firm. They were eagerly waiting for their bridegroom. And when the bridegroom came, they entered together with him.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Jamaa, tumesema neno juu ya kuhusu
We have spoken a word about to be ready.
kuwa tayari. Kuwa tayari kwa kumngoja Kristo.
Be ready to waiting for Christ.
Mwenyewe ana tayari ya kumngoja Kristo hatamuona Kristo.
If you are not ready, you will not see Christ.
Wale wapumbavu hawatamuona Bwana.
The foolish one did not see God.
Mpumbavu ni yule mwenye haogopi dhambi.
The foolish person is the one that don't fear God.
Anaona mambo yote ya dunia ni mazuri kwake.
He go with everything of the world.
Yote ya dunia yanayopitikana katika dunia walimwengu anayafanya na yeye anayafanya.
Everything of the world is good for him.
Mtu kumwogopa dhambi, hiyo ni ole ndugu yangu.
To fear sin. That's a woe to you.
Hata uingie kwenye kanisa, hata useme kwa lugha gani, na kama umuogopi dhambi, wewe utakataliwa hiyo siku.
Even if you enter into church, even if you speak in tongues, if you don't fear sin, you'll be rejected that day.
Atakwambia mimi sikujui.
He will tell you, I don't know you.
Mimi sikujui.
I do not know you.
Kwa ajili yote nilikuwa nafanya, mimi sikupendezwa nayo.
It's because of everything you used to do. I was not pleased with what you did.
Kwa hiyo tuogope dhambi.
Let us fear sin.
Tumfuate Kristo hatua kwa hatua.
Let us follow Christ, step by step.
Na siku yenyewe atakuja, tuingie pamoja na yeye katika zizi lake.
And when He comes, we must enter with Him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wenye busara waliingia kwenye zizi la Kristo kwa ajili walikuwa wanaogopa dhambi.
The wise enter into the house of God. It's because they fear sin.
Neno letu ni kuogopa dhambi tu, hakuna kitu.
Our word is to fear sin.
Uwe na busara kwa ajili ya kuogopa dhambi.
Be wise about avoiding sin.
Usiwe na busara hapa duniani ya kufanya mambo yako ya dunia.
Don't have the wisdom of this world just to do the thing of the world.
Hapana. Mambo yako yote uyafanye, lakini uogope dhambi.
Everything you must do, but you must fear sin.
Uogope Mungu.
Fear God.
Kuna siku Mungu atakuja kwako, atagonga kwako, ataenda utaenda na wewe kwa sababu unajitayarisha.
There's a day that God will come to you. He will knock to you. He will go with you because you are ready.
Unaogopa hiyo dhambi, ndio maana utaenda na yeye.
You fear Him. You fear sin.
Jamani, tukeshe.
Let us stand ready. Let us stand firm.
Keshe pamoja na Kristo. Wale wenzetu watano walikesha.
The five virgins, the wise one, they were ready.
Walikesha, walikeshaje?
They were ready.
Walikeshaje hawakukosa kama mafuta yao ya kuingia kwenye harusi?
How did they were ready? Because they had oil.
Hiyo ndio kukesha ya kwanza katika safari ya kwenda mbinguni.
That's how you stand firm in the journey to Christ.
Roho Mtakatifu usimchafue hata siku moja.
The Holy Spirit.
Ukae naye siku zote za maisha yako, kwa sababu ndio mwalimu, ndio kiongozi wetu.
You must stay with the Holy Spirit for the rest of your life. Because that's your teacher. That's our teacher.
Hakuna mwenye anakosa Roho Mtakatifu, haiko hapa.
There's no one here that don't have the Holy Spirit.
Kila mtu yuko na Roho Mtakatifu.
Everyone here have the Holy Spirit.
Hata wewe mwenye dhambi ako ndani yako.
Even you, a sinner, He's in you.
Kwa ajili ukisema nitafanya hiki, na kama ni kibaya atakukonsei, asema hapana, usifanye hivyo, hiyo ni dhambi.
Because when you say, I will do this, and if it's wrong, He will convince you. He will say, no, don't do this. That's a sin.
Lakini kwa ajili shetani amekwisha kukandamiza, utaifanya kwa makusudi na ushakataliwa.
But because the devil ruled you, you will do it.
Na Hiyo ndio itakuwa ole sana.
And that will be a woe to you.
Hiyo siku ya Bwana ikija ukataliwe,
That will be woe to you when the day of the Lord comes.
ubaki katika hii safari ya kwenda mbinguni yetu nayo, itakuwa ole wa ndugu yangu.
And you stay into this journey. It will be woe to you, my friends.
Tuwe macho, tukeshe pamoja na Kristo.
Let us be ready. Let us stand firm.
Siku yenyewe atakuja, tuamuke na twende pamoja na yeye.
When he comes, we must go with him.
Tusiamuke, tusibaki kwenye kutafuta mafuta.
So that we don't wake up and go look for oil.
Hapana, hautayaona tena.
No, you will not see it.
Akishakuja hivi hata unatafuta mafuta, hautayaona.
When he comes, and even if you go to find the oil, you will not see it.
Kwa sababu hata uyaone hautaingia tena harusini.
Because even if you see it, you will not go to the wedding.
Kwa sababu mlango umeshafungwa.
Because the door is locked.
Wewe kufika tu pale atakukataa siku juu.
When you enter to the door, he will reject you.
Na alikuwa anajua ni bibi yake.
And you be knowing him.
Lakini kwa jua hakuheshimu, hakuwa na mipaka.
But because you did not obey him, you did not have limit.
Mtu wa Mungu anakuwa na mipaka yake.
A man of God must have limit.
Hiki sifanyi hata siku moja, sitakifanya.
This I don't do it. This I will never do.
Na hiki sifanyi hata nifanyiwe aje, sifanyi.
And this one I cannot do.
Naye mbingu atakuona mtu wangu yuko kule.
And the heaven will see you, oh, my man is there.
Ananiheshimisha.
He sees me. He respects me.
Ananitia kilo kwa watu wengine.
He respects me.
Lakini walio wengi wanafanya wakikutana kwa wengine watu hivi, anageuka.
But many people do when they meet each other, they change.
Hautajua kama ni Mkristo huyu, hautajua kabisa.
You cannot see if they are Christians.
Huyu sina mwana kama kanisa huyu.
You say, oh, I see this person in church.
Lakini mbona huogopi kutenda kufanya mambo haya jamani?
How don't you fear to do this?
Kwenye popote kwenye unaendaga wewe.
Everywhere you go,
Roho Mtakatifu anakuona.
the Holy Spirit sees you.
Anakuona.
He sees you.
Na chenye utafanya huko atakiona.
And everything that you do, he will see.
Usimwogope mwanadamu.
Do not fear a human.
Umuogope Mungu.
Fear God.
Kwa ajili ya nini ya kufanya dhambi?
Because of sinning.
Usifanye dhambi kwa ajili hakuna mwenye ataniona hapa.
Don't sin because there's no one who will see me here.
Ngoja nijifanyie hivi.
Let me just do it.
Na ndio maana hawa ndugu zetu walibaki hapa.
And that is why these people stay.
Hawakuogopa.
They did not fear.
Walijikalia tu hivi hivi tu, hawajali kama anangoja nani.
They just sat. They did not care.
Walikataliwa.
They were rejected.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ahimidiwe sana.
Praise the Lord.
Na sisi kwa siku ya leo tuogope dhambi jamani.
And for us today, let us fear sin.
Tuwe wenye kukesha pamoja na Kristo.
Let us stand firm with Christ.
Mafuta yetu iwe tayari.
Let our oil be ready.
Mwongozi akikuongoza acha hiki, acha kile, jua anaona ni kibaya, acha usikifanye.
When the leader teaches you, when they warn you, please listen.
Macho yako atakiona kama ni kizuri sana.
In your eyes, it will appear to be good.
Kale kandani kanasema, acha hivyo, acha.
But the voice inside of you will say, don't do this.
Acha. Unaweza kosa mbingu kwa ajili ya mambo ya duniani.
Don't do it. Don't do it. You will miss heaven. You will miss heaven just because of the world things.
Tutembee na Yesu.
Let us walk with Christ.
Tutembee na Kristo.
Let us walk with Christ.
Kama wale wenzetu watano walitembea na Kristo.
Just as the 10 virgin, the 5 virgin that walked with Christ.
Kwa kuwa wangekuwa watembee na Kristo, hawangeingia nao kule harusini, hawangeingia.
Because if they did not walk with God, they would not enter the wedding.
Hawangetayarisha yale mafuta yao, hawangetayarisha.
They wouldn't prepare their oil.
Lakini kale karoho kalikuwa ndani ya kuchukua mataa zao, kaliwaambia, mchukue na mafuta, msiache mafuta yenu.
Because the voice was inside. You say, take your lamp and also take oil. Don't leave your oil.
Ndio hiyo mafuta ndio italeta mwangaza wa kuwasha.
The oil will bring light.
Bila mafuta huko tupu, hauna chochote.
Without the oil, you are empty. You don't have nothing.
Ndipo alichukua mafuta, jua alikuwa na kale karoho kaliwaongoza.
That's when they took the oil, because they had the voice inside of you.
Sasa mwanadamu wa leo ukikosa Roho Mtakatifu, kiongozi wako atakuwa ni nani?
So you as a human here today, if you don't have the Holy Spirit, who will be your leader?
Kiongozi wako ni nani?
Who is your leader?
Atakuongoza kwa hii safari ya kwenda mbinguni? Nani mwenye atakuongoza?
Who will lead you into this journey to heaven?
Jamani, tuogope Mungu.
Let us fear God.
Tuache mazambi.
Let us stop sinning.
Watu wengi wanafanya dhambi pasipokuwa na aibu.
Many people sin. Many people sin without even caring, without even having shame.
Pasipokuwa hata na kaibu ndani ya kichwa yao. Wanajifanyia tu watu wanafanyaka dhambi.
They do just because they're doing it.
Hapana. Umeshachaguliwa na Mungu.
You've been chosen by God.
Jinsi alikutoka kule kwenye ulimwengu kule akakuleta hapa.
He took you from the world and bring you here.
Alikuleta kwa ajili ya nini? Ufate yeye.
He brought you here so you can follow him.
Hatua yake moja, hatua yako iwe ya pili wewe.
Step by step.
Usifanye tena matendo mabaya.
Do not do the bad deeds.
Bandugu, tumuogope Mungu.
Let us fear God.
Mimi nasikia woga, nasikia taro kuna iko na wasiwasi.
I have feared.
Juu watu wengi wanajimwaga kwenye dunia kabisa.
Because many people goes in the world.
Hiyo ni ole jamani, turudilie Mungu wetu.
That is a big warning. Let us come back to God.
Turudilie Mungu wetu jamani.
Let us come back to God so that we are not rejected at the last day.
Tusikataliwe siku ya mwisho. Siku ya kiyama watu wengi watakataliwa.
The day of wrath, many people will be rejected.
Tutaona kama kwa kweli mbona alikuwa mtu wa Mungu kwa kweli.
We see this man used to be a man of God, but when that day comes, if you are not ready, you will be rejected.
Lakini hiyo siku ikifika kama kuwa tayari atakataliwa. Jamani, tukeshe.
Let us stand firm.
Tukeshe kwa kungoja Kristo.
Let us stand firm to wait for Christ, because he's at the door.
Kwa sababu yuko mlangoni. Siku zake zinakuja mbio.
His day come quickly.
Hizi siku zetu hizi zinakuwa mbio mbio.
Our day are moving quickly.
Ilikuwa anakuja kwa kweli atakuja.
When he come, truly he will come.
Na kama wewe ukienda na ayapiga parapanda, umeitwa hivyo, jiandae.
And if you go without the trumpet, that's your time.
Usingoje mpaka siku ya parapanda.
Don't just wait for the day of the trumpet.
Wengi wanaenda hawafiki parapanda.
Many people go without the trumpet.
Na kama huna tayari pale, unapotea milele.
And if you are not ready, you lost forever.
Tujitayarishe siku zote za maisha yetu, kwa sababu Kristo akikuja twende pamoja na yeye.
Let us be ready every time of our life. Because when Christ comes, we must go with him.
Kama wale wenzetu watano walivyojitayarisha,
Just as the five virgins, they prepared themselves.
walikesha na mafuta yao ndani.
They stood firm. They had their extra oil.
Siku Bwana alikujaga wote walienda pamoja.
And when the day that the bridegroom came, they entered with him.
Wale wengine watano walikataliwa kwa ajili ya nini?
The other five were rejected because they did not stand firm.
Hawakukesha. Kwa hiyo tukeshe, kwa sababu Bwana akija twende na yeye.
Let us stand firm. Because when the Lord comes, we must go with him.
Na Bwana alibariki neno lake kwa jina la Yesu. Amen.
And that is the word of God. Amen.